Bana, ndugu mwana michezo, hivi hii tunaweza kuitaja kitaalam? Dondosha komenti yako hapo chini. Wanasemaje? Mtu hasahau kwao, na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji ambaye aliweza kuisumbua sana timu pinzani hivi ambayo wanafahamika kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Ni timu gani hiyo? Inajulikana kwa kuweza kuwasumbua vichwa sana na kuweza kutamani kuondoka katika klabu ambayo ilikuwa akichezea, klabu Young Africans, na kwenda katika klabu nyingine ili waweze kupumua. Hatima yake sasa, wanasema siku zote lisemwalo lipo, na ndilo ambalo limeweza kutokea, mtu huyo kuweza kurudi katika klabu hiyo aliyokuwa akichezea Young Africans. Moja kwa moja na zetu tunamuona, tunafahamu ni nani, Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye kwa sasa hivi alikuwa anaitumikia klabu ya Pyramid, lakini tayari moja kwa moja tunasemaje, injinia hashindwi na kitu, rais wa Young Africans hashindwi na kitu. Anapotaka jambo lake liwe ndio linavyokuwa. Anapotaka mchezaji huyu awe Young Africans, mchezaji huyu aje Young Africans, basi lazima kwa hali na mali ataweza kuja katika klabu hiyo Young Africans, na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele baada ya kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans na kuweza kuchezea kule Pyramid, na hatima yake sasa tunaona rais ameweza kufanya manjanga njanga na kutaka mchezaji huyo kuweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans. Tunafahamu kuwa kwamba klabu Young Africans wamefanya usajili mkubwa kweli kweli katika dirisha dogo la usajili, lakini licha ya kufanya usajili mkubwa na kuchukua wachezaji wazuri wazuri, tunafahamu kwamba kuna wachezaji ambao wataweza kuondoka katika dirisha kubwa la usajili. Mchezaji ambao tayari wameshaweza kumtarget, mmoja wapo ataweza kuondoka na Stephane Aziz Ki, ataweza kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Tunaona kwamba patakuwa kuna kama doa fulani hivi au kuna upenyo fulani utakuwa umepatikana kwamba Young Africans itakuwa imebaki wazi kuweza kuondoka kwa Stephane Aziz Ki. Moja kwa moja rais akawaambiaje, tulieni, hilo ni dogo sana. Stephane Aziz Ki hata kama ataenda bado narudisha viungo ambao wanayanga walikuwa wanawahitaji, wanayanga walikuwa wanawapenda, na moja kwa moja tunapata kuona kwamba Stephane Aziz Ki atakapoondoka, Fiston Kalala Mayele kuweza kutua katika klabu hiyo ya Young Africans rasmi katika dirisha kubwa la usajili. Na mpaka hivi ninavyokuambia tayari Fiston Kalala Mayele ameweza kufunguka baada ya kuweza kuthibitishwa kutua katika klabu hiyo Young Africans katika dirisha kubwa la usajili itakapoweza kufunguliwa, huku dirisha dogo la usajili likiwa tayari limeshaweza kufungwa na tayari Young Africans wakiweza kuchukua wachezaji kadhaa. Lakini vile vile kuna wachezaji ambao tayari wapo katika klabu hiyo Young Africans wakisubiri dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa na waweze kusajiliwa rasmi na kuweza kuchukua mikataba yao moja kwa moja. Na mimi nitaenda kunukuu kile ambacho Fiston Kalala Mayele ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana au kuhusishwa kuweza kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans kwa mara nyingine tena. Tulipata kuona tetesi nyingi sana, tulipata kusikia maneno mengi sana, lakini vile vile tulipata kuona hapa katikati palikuwa kuna mgogoro kati ya Fiston Kalala Mayele na Engineer Hersi Said, lakini mwisho wa siku tukapata kuona mambo yanakuwa safi kabisa na maelewano yanakuwa vizuri kabisa, na mwisho wa siku Fiston Kalala Mayele moja kwa moja kuweza kurejea tena baada ya kazi kubwa ya Engineer Hersi Said kuweza kuifanya kumrudisha mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wana Young Africans, kipenzi cha wananchi, kuweza kurudi katika klabu hiyo ya Young Africans. Moja kwa moja na kunukuu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele. Utaona ni jinsi gani kwamba Young Africans inazidi kuweza kuchukua wachezaji ambao ni matatizo matata kweli kweli. Tunafahamu Fiston Kalala Mayele alivyokuwa na wakera sana wapinzani, lakini vile timu mbalimbali zilizokuwa kizikera sana kati akichezea klabu hiyo Young Africans. Sasa nadhani mkero unaenda kuendelea na ile gusa achia inazidi kupamba moto kweli kweli. Ameweza kusema siku hii leo wakati akihojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na swala hilo la kuweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans baada ya Engineer Hersi Said kuanza kuongea baadhi ya vitu, lakini vile vile kuweza kuposti baadhi ya picha kwamba mchezaji huyo anaweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans. Ameweza kusema kwamba ni swala la kawaida yeye kurudi katika klabu hiyo Young Africans, lakini vile vile ni klabu ambayo kwa yeye ilimpa umaarufu mkubwa sana kuliko klabu nyingine yoyote, lakini ni klabu ambayo ilimfanya yeye aweze kupendwa na wachezaji na mashabiki wengi sana kuliko klabu nyingine yoyote. Anajua kwamba anachezea katika klabu ya Pyramid, lakini kwamba hakuna klabu ambayo ilimfurahisha na hakuna klabu ambayo wachezaji walikuwa wanampenda la pamoja na mashabiki mbalimbali walikuwa wanampenda kama klabu ya Young Africans. Kwa hiyo anafurahi sana kuweza kutua katika klabu hiyo ya Young Africans akisubiri dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa ili kwamba aweze kuchukua mkataba wake rasmi na kuweza kujiunga tena katika klabu hiyo Young Africans. Ndugu wa michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na maneno hayo ya Fiston Kalala Mayele, lakini vile vile unaona kitu gani kutoka katika klabu hiyo Young Africans? Dondosha komenti yako hapo chini.